Mnapoendaga kila siku?
Kwani watu hawachoki jamani?
Mnachokaje?
Tena kama huyo tunamshangaa leo mpaka saizi yupo hapa.
Natoka baadaye jamani.
Yaani nyewe tuna
Saizi napumzika.
Mimi leo ndo nipo mpaka
sio kawaida yenu mpaka saa 10 hamjatoka.
mimi ndo nipo mpaka kuna kucha leo hapa. Yaani popote.
Mbona hamjapika kama mpo?
Kuanzia asubuhi mmeshinda, hamtaki kufanya kazi humu ndani, hamtaki kufanya chochote. Saizi hapo mnasema tutatoka baadaye.
Dada yenu yuko wapi mwenzetu?
Yupo nje.
Anafanya nini huko nje?
Sijui maana katoka muda kwenda.
Leo hamtoki.
Twende wapi?
Mimi natoka baadaye.
Si mnakoendaga huko.
Tumechoka.
Mpo kuanzia asubuhi hata kupika mpiki. Kwa nini?
Mimi siongee, maana hata nikiongea hakuna ananisikiliza, ngoja nikae kimya.
Kwa tupo peke yetu mundani.
Nyie ndo wadogo.
Kila siku tunapika sisi. Na maisha leo mngeshinda nyumbani mngepika.
Mimi sina njaa.
Maana leo hamna hamtoki.
Mimi sina njaa.
Basi sawa.
Mngepika.
Basi sawa, mimi nimechoka sipiki na hata sitaki kuachia.
Sasa usiku leo tunagoma. Umesikia dadangu? Leo hamna kupika dada.
Siku hamna kula.
Kama hawapiki hatuli.
Na nyie mnakula wapi?
Sasa msipopika nyinyi mnakula wapi?
Mtajua penyewe tutakula.
Tutajua hapo hapo. Nyie ni kuzurura, kuzurura kutwa nzima ni kuzurura.
Yaani tuwapikie, si watu wazima tuwapikie nyie watoto.
Tuwafulie, tuwatandikie kitanda, tuwafanyie usafi. Nyie mzurure. Sasa jioni msipopika hapapikwi.
Kwani mkipika mnapoteza nini?
Nishasema hapapikwi.
Nyie mkipika mnapoteza nini?
Nyie si hamtusikilizi tunachoongea, hapapikwi. Tena kama wewe. Mwenzetu mbona utusalimii?
Kwani salamu lazima?
Kwanza asubuhi hujaonekana humu ndani. Sasa hivi umerudi.
Nilijua tu ndo na mdomo kuliko wote. Kwani salamu lazima? Kwa nini huyu asiongee?
Kwa nini usitusalimie?
Kwa nini huyu asiongee?
Sasa hivi tunalingana humu ndani.
Salamu lazima.
Kichwa dada, kichwa mdogo.
Mbona kasalimia jamani?
Salamu lazima.
Ama hujasikia?
Hajatusalimia sisi, kawasalimia nyie.
Ha? Subiri mama yako aje akusalimie.
Kwamba kaanze mmoja mmoja.
Hizo ni dharau, mnadharau sana nyie.
Kwa nini atusalimie?
Yaani bora mngekufa nyie wazazi wangebaki.
Sio lazima.
Sio lazima bwana wewe.
Salamu hailazimishwi jamani.
Mnadharau, mna tushachoka.
Salamu sio lazima.
Tumechokana.
Tunawavumilia bado kazi tufanye sisi, kula mje mle.
Hela ya kula mnatoa. Sisi ndo tunatolea hela ya kula. Yaani sisi tudange kwa tuwaletea hela ya kula hapo
Kwanza unaondoka hauagi, unarudi usalimie. Umeona umeacha wafanyakazi wako.
Kwa hiyo kelele zote kwa ajili ya salamu, kuna kingine hapa?
Kwani si watoto wadogo?
Yaani mimi ni dange.
Huyo ni mdogo tu anatakiwa atusalimie.
Subiri, subiri nikujibu. Mimi
Basi mwambie
Umeelewa?
ni dange, niwaletee
kistaarabu.
Kwani nimemwambia kitu nikishari?
hela, niwanunulie nyama, niwanunulie mchele, niwanunulie mchele, niwanunulie nyama, niwanunulie sijui nini kila kitu.
Nimemwambia kistaarabu ila anadharau. Hata usinyanyase na hivyo vitu kwa sababu hata sisi tunakuvumilia kuanzia asubuhi unazurura.
Na salamu niwasalimie. Na salamu niwasalimie.
Na ndio maana sasa tumegairi kodi za huku tunakula mimi na dada.
Wewe ushaona wapi bosi anasalimiwa?
Kwani mwanangu kuzurura kumekatazwa? Na ndio zurureni jamani.
Pause mara moja hebu.
Maana swala kuzurura hujaanza sasa hivi, umeanza muda tu kuliongelea hapa.
Wewe nani wewe? Kama kuna uwezekano mimi naondoka. Huyu yupo anachezea hiyo ni nini? Yaani bora hata tu mama angekuwepo. Salamu salamu, mimi niwaletea hela ya kula, niwaletee kila kitu na salamu niwasalimie.
Nimechoka jamani. Yaani nyie.
Oh.
Nyie watu mko nimechoka, unajua kila siku kuongea muda watu wanadharau.
Ndio ukage kimya.
Hawaheshimu mkubwa wala mdogo jamani humu ndani.
Ila mama alisema na kuachia hawa wadogo zako. Ishini nao vizuri, hawa watoto wanadharau, wana kiburi. Afu wote.
Alisema alikwambia peke yako.
Kwa sababu nyie mnadharau, mna kiburi, kuzurura. Kazi hamfanyi, mkiambiwa mnakuja juu.
Kwa hiyo hicho kiburi tumeanza baada ya kufa.
Si ndio hapo mimi mwenyewe nashangaa.
Mmeshindwa kuwasikiza wazazi wenu, tuliobaki tusikilizeni.
Kwa nini kuzurura umekatazwa?
Kwanza
Maana mswala kuzurura.
Hao mabwana wanaenda kwa mabwana, hakuna bwana mtu tunayemjua humu ndani. Hakuna bwana mtu tunayemjua hata huyo mmoja. Unaona?
Kwa hiyo mabwana zote tunajua wewe.
Katoka.
Ona, simu inaita.
Kaja sasa hivi lakini
Aya,
Angalia.
katoka sasa hivi.
muacheni bwana wewe.
Angalia. Jifunzeni, kuwa na adabu hata kidogo. Kuna maisha baada ya haya.
Tutajua mbele huko kwa maisha baadaye. Sio sasa hivi.
Si yetu macho, lakini sisi hatuwezi kufanya mnavyofanya nyinyi.
Sasa ndo mfanye.
Hapa nataka nikutane na shemeji yako leo.
Tuko live.
Nataka kukutana na shemeji yako leo. Sasa tunakutana hapa.
Mkimaliza mtaniambia.
Mbona furaha leo?
Sinatoka kuongea na simu.
Naona tuna makasiriko huko ndani leo.
Makasiriko ya yani shachoka hadi kelele zao jamani, yote 9 10. Nimetoka kuongea na shemeji yenu.
Usiniambie.
Mashemeji wanawachezea na waache.
Mngeolewa nyie wakubwa zetu kwanza afu muone sisi tunafanyaje.
Nyie wanawachezea na waache.
Mngeolewa. Mimi nishachoka makelele, nataka niwatambulishe shemeji
Toka
Kwani
yenu.
mlikoanza leo.
kinachokukeraga yeye nini? Kwani
Mimi hata sielewi afu mdada mkubwa.
Toka mlikoanza kwenda kwa mabwana mpaka leo mmepata faida gani? Zaidi ya kuja kurundikana humu ndani kama magunia.
faida wewe mwenye faida kuja kupata sisi hapa. Wewe mwenye faida wewe.
Wewe mwenyewe yuko yeye anafanya nini hapo? Bwana mimi mwenzenu na nani?
Yaani kila siku mnatoka hamna cha faida mlichokipata, tunarundikana huko kama magunia ya mpunga.
Sisi hatupati faida.
Hayo namleta lini huyo shemeji?
Nataka
Yaani hata sasa hivi namsubiri tu hapa na chat naye ameniambia anakuja.
Namsubiri.
Namsubiri.
Yaani mundani bwana.
Ndio mpunguze gugu sasa.
Tena wewe ndio usiongee kabisa wewe.
Endeleeni kuongea.
Wenda bwana, kwendeni. Mabwana mabwana tukuwatambulisha kila mnachezewa mnaachwa.
Endeleeni kuongea. Sasa sijui mtajipiga kelele wenyewe mtajua.
Kwendeni huko. Ndio mlete mabwana kama mna bahati za kuolewa, maana kila siku maneno mabwana mabwana, mabwana wanawachezea wanawaacha.
Mleta hao mabwana sasa.
Kila siku wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, tunarudikana kwa kuna mabwana kwa wao walishaolewa.
Hawasikii, watoto hawasikii.
Hivi bwana saizi anaoa? Kuna bwana anaoa?
Bwana haoi sasa hivi.
Waongo wanadanganywa.
Ngoja wadanganywe.
Tajua wenyewe.
Wakipata mimba ndo watajua.
Mimi mtu akipata mimba asije hapa.
Silei mtoto wa mtu hapa.
Akipata mimba mtu asije hapa.
Hadi sichekeshi. Hali yako